Natangaza mikono yako ipokee roho ya uzima, mikono yako ipokee roho ya uzima, ipokee roho ya uzima, miguu yako ipokee roho ya uzima, kazi yako ipokee roho ya uzima, imani yako ipokee roho ya uzima, mwili wako upokee uzima. Ufufuke, ufufuke, ufufuke. Wacha nitangaze, haijalishi walikuendea wapi, wakasema tunamzika huyo mtu asifufuke tena. Haijalishi tunamzika huyo mtu, wakasema tunazika jina lake asinyanyuke tena, tunazika kazi yake asinyanyuke tena, tunazika kipawa chake kisinyanyuke tena. Wacha nitangaze, Bwana amenipa mamlaka. Oh, natangaza juu yako popote ulipokuwa umezikwa, Yesu amefufuka. Leo unafufuka naye. Yesu amefufuka, anafufuka na mali yako, anafufuka na uchumi wako, anafufuka na huduma yako, anafufuka na kibali chako, anafufuka na uzao wako. Ufufuke, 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 ufufuke. Nataka nikutangazie hivi, angalia, siku moja wakati wanalia pale Bethania, mjini Bethania, kwenye Yohana 11 unaposoma pale unamkuta mtu mmoja anaitwa Lazaro. Maandiko anasema Lazaro huyo alikuwa ameumwa na baadaye akaja kafa. Alipokufa, maandiko anazungumzia kuwa ndugu zake Martha na Mariamu wakawa wanalia, wanaomboleza, mbona sasa itakuwaje? Ndugu yetu ameondoka. Kama unavyojua mtu akifa kuna kuwepo na huzuni, lakini nataka nikwambie, baada ya Lazaro kufa, Yesu alikuwa yuko nyuma, akawaambia wanafunzi wake, sikilizeni, rafiki yetu amelala, sio kwamba amekufa, tunaenda kumwamsha huko. Yaani yeye amekufa, yeye anasema amelala, yaani tafsiri yake kwamba nitaenda kumwamsha. Wao wanaona kama amekufa, lakini amelala kwa Yesu. Wacha nikutangazie na wewe, wale waliokuwa wanasema umekufa, umeshakulaza chini, leo unatangaza hii ni habari ya kweli. Watakuona umeamka tena, kazi yako iamke tena, ndoa yako iamke tena, uchumi wako uamke tena, huduma yako inuke tena, kazi yako inuke tena. Sema ameni kwa kishindo wewe. Leo ni ibada kinabii nabii hivi, natamka uamke kwa jina la Yesu, uamke kwa jina la Yesu. Yesu akasema nitakwenda kumwamsha. Alipofika pale watu wakaanza kumlilia Yesu. Martha anasema ndugu yetu, ndugu yangu, wewe ungekuwepo asingekufa. Yaani asingekufa kabisa kama ungekuwepo Yesu. Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima, utakapoamini ndugu yako ataishi tena. Na wewe nakutangazia saa hii, anza kuamini, leta imani hapa, unaishi tena. Yesu amekufa, amefufuka, amefufuka na wewe. Imani ya Martha ikawa ngumu ngumu kidogo, imani ya Mariamu ikawa ngumu ngumu kidogo. Lakini siku moja tena mbele yake muda unaendelea, akamwambia yuko wapi? Ameweka wapi? Asema twende tukupeleke. Wakanajua Yesu anaenda kulia huko, lakini alikuwa na kazi maalum. Sasa mwanzilishi wa kufufuka ni yeye mwenyewe. Wanasema Bwana, tukikupeleka pale ameshaoza, ananuka kupita kawaida, yaani ukienda na Yesu watakuwa wanasema hata pua zako zitaziba. Anasema twendeni huko huko, na watu wakajua kuwa akienda kule anaenda kulia, kumbe anaenda kufufua, anaenda kufufua. Na Yesu ameniambia leo kuna watu watafufuka, watu watafufuka, watu watafufuka. Kuna watu mko mnatembea namna hii, lakini umeshakufa kiroho. Mnatembea namna hii, mnafanya kila kitu akiendi, kimeshakufa. Vitu vikifa, kile unachofanya kinaharibika. Vitu vikifa, kile unachofanya kinaharibika. Mtu akitumiwa roho ya mauti anasikia hofu yeye mwenyewe, anaona kufa kufa, lakini hata anachokishikashika kinakuwa kinakufa, biashara inakufa, kazi inakufa. Bwana anasema leo unaenda kufufuka, unaenda kufufuka. Sema amen, ufufuliwe wewe. Alipofika pale watu wakajua anataka aliye Yesu. Maandiko anasema alipofika pale akapaza sauti, kwa ufupi tu akapaza sauti, anasema Lazaro, Lazaro, anaitwa Lazaro, na leo nakuita wewe, wewe jina lako unaitwa nani? Unaitwa wewe, utoke kaburini, utoke kaburini. Lazaro Akaita mara tatu. Maandiko yanasema alipoita, yule aliyekuwa amekufa kaburini ameoza, wadudu wanatembea. Yesu amefufuka na uzima. Yaani nitakwambia yule aliyekuwa amekufa na wadudu wanatembea, wakati ameitwa wakashangaa ametoka kwenye kaburi, anaanza kutembea. Ilikuwa kisha alikufa, maana alitoka na sanda. Asa mfungueni sanda, fungueni na leso usoni, maana yake alikuwa amekufa, wadudu wanatembea. Kwa nini? Yesu amefufuka, amebeba uzima ndani yetu. Anapofufuka amefufuka na nguvu ya uzima. Hata vitu vikiwa vimeharibika namna gani, wadudu wanatembea, yeye anaponya, yeye anainua, yeye anafufua. Sema amina leo ufufuliwe. Na sasa hii utaanza.